Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na maoni ya watu hapa kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Zuchu baada kuwa ameposti hapa picha zake safi na akitoa kwamba kitu ambacho yeye anakitaka kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, ni Diamond kutumia masaa 23 ndani ya siku 7 akimfikiria tu Zuchu, lakini kwa lisali ile moja ambalo linabakia basi ndio muda ambao sasa kina Tiffah, kina Nillan, kina NJ, kina Dylan inatakiwa wafikiriwe, Mama Dangote afikiriwe na vitu vingine vyote Diamond inatakiwa vifikirie ndani ya ile lisali moja, lakini yale masaa 23 yote inatakiwa Zuchu ndo awe anafikiriwa, mwanaume awe karibu na Zuchu, mwanaume afanye kila kitu kwa ajili ya Zuchu. Kwa hiyo Zuchu anakuambia amempa lisali moja tu mwanaume wake ili aweze kufanya vitu vyake vingine, lakini walimwengu wanamwambia Zuchu, wewe kwa uzuri gani ambao upo nao mpaka umwambie Diamond hivyo? Yaani Diamond akae anakufikiria wewe masaa 23 kwa kitu gani hasa ambacho upo nacho? Una uzuri gani? Na watu wanaenda mbali wanamwambia kwamba Zuchu hauna uzuri wowote, ila tu jina la usanii ndo linakubeba na vipesa ambavyo unavipata kwa sasa. Light kama ungekuwa ni mtu labda wa kawaida unafanya biashara, let's say unauza hata mgahawa, unauza ndizi mtaani, kiukweli usingekuwa na uzuri wowote. Kwa hiyo watu wanamuona Zuchu ni wa kawaida, wakati Diamond anakuambia yeye hana ujanja kwa mwanamke, ila watu wanakuambia Zuchu hana uzuri wowote. Sasa hapa sasa kwamba Zuchu siku hizi naona unavuta bangi, akili yako imekwisha vurugika kabisa, umebaki tu wa hovyo hovyo na kujiona ni mzuri wakati huna uzuri wowote. Diamond apoteze wakati wake kufikiria wewe, ashindwe kufikiria mapisi wakali, apoteze muda kukufikiria mwanamke kama wewe. Kwa kitu gani hasa ambacho upo nacho? Acha kujiongopea mwenyewe, utajipoteza ujue. Wasi kwamba you are so sex red, wasi kwamba yumo mtu kabisa hakuna mtu. Mimi ningekuwa na Diamond huyu ningekuwa nazagamua na kutupa kule, namwambia sitaki mazoea na wewe, ukiendelea na kufunga au na kufukuza kwenye leko lebo, ili tu mazoea yaishe. Siwezi kudate na mwanamke wa aina hii kabisa. Mimi niwaambie tu, niwaweke wazi, siwezi. Wasi kwamba picha ya mwisho utazani Baba Tiffah anakufikisha. Wasema kwamba jamani, naona huyu binti anachokitafuta kwa Baba T atakipata. Analazimisha kupendwa, si ndio? Wewe unasema kwamba nasemaje? Hani mambo ni mengi kweli kweli. Du, kwamba mdomo haufungi ama? Wasema kwamba hani hawezi kupoteza muda wake kuwa na wewe, utasubiri sana. Hawezi hata hawezi. Yaani huyo yuko busy na kina Fantana, halafu eti aanze kufikiria wewe. Kwa kitu gani hasa ambacho upo nacho? Akufikirie wewe. Ati mtoto wa Kiislamu akia Mungu wa Tanzania wengi, hasa wasanii wa kike wanaacha maadili ya dini, wanafanya vitu vya ajabu. Kiukweli mimi naniumaga sana kuona mtoto ambaye anajua dini, anajua kila kitu, anafanya mambo ya ajabu. Hicho kitu mimi kinanikera sana. Yaani hayo meno yenu ambayo mnawekaga yatawatia ulemavu wa midomo wallahi. Yaani picha zote umekenua tu kama unajilazimisha ili mradi tu jino lionekane. Nyie watu mtafika mbinguni mechoka sana. Sura hata haina ucheko wote, ila umekenua, hayo meno atakuja kuwaletea madhara kule mbeleni. Nasema kwani lazima kufungua mdomo jamani? Maana ameweka zile grill. Asa kwamba kwani huwezi kufunga mdomo? Asa kwamba ukute hani anatafutwa ni mimi, wacha nikae tu mkao wa kula. Asa kwamba Zuchu tumeona blinks mdomoni, at least funga mdomo sasa. Wasema kwanza Zuchu ana sura ngapi jamani? Mimi sijawahi kumuelewa huyu msichana, anabadilika badilika kila wakati. Wasema kwamba sasa hilo domo kulegeza ndio tuyaone meno yako, alafu una uzuri wote mwanamke. Tukwambie tu labda kama unajionaga wewe ni mzuri, hauna uzuri wowote hata kidogo. Maua anasema unatumia maroboti huku. Wanasema kwamba wanaotaka perfume OG za kizungu karibuni, okay. Wanasema kwamba shida ni ya nini yote hiyo? Dada Zuchu, utakuwepo Simba Day kesho? Maana yake wanauliza siku ya leo ambao kutakuwa ni siku ya Simba Sports Club, wakisherehekea siku yao kabisa, wakitambulisha wachezaji wapya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wanamuuliza Zuchu kama atakuwepo. Wasema sasa uanze kubana mdomo meno tushayaona dada. Wasema shikamoo makeup jamani, Zuchu amekuwa mzuri. Wasema kwamba kisula kimekomaa, yani hanaga uzuri huyu msichana huyu, ni kazee kabisa haka. Ila wewe ni mbaya sana na hilo domo lako sasa jamani ndo kwisha kabisa, yani mimi nakuonaga hauvutii kwa lolote, uko vibaya mno. Wasema ila sura huna bana, tusidanganyane, wewe hauna sura. Nilikuwa nipo na Cardi B hapa nikasikia anaimba popolo popo popo, jamani. Wanasema kwamba jamani, mziki wetu hao ndo wasanii wetu. We Zuchu na kuweka tumeno tu ndo unakenua baraa. Jamani, hutu tumeno utafikiri ndo mara ya kwanza kutuona. Basi kwamba hiyo one hao inatosha kabisa kusing for 10 babies. Kwamba hilo lisali moja ambalo umempa Diamond akufikirie, yeye anaweza kulitumia hilo lisali inatosha kabisa akatumia kuwafikiria wanawake kama 10 hivi, akiwamisi na kuchati nao na kuongea nao sometime, kwenda kuzagamwana nao. Kwa hiyo lisali moja ni kubwa sana kwake. Basi kwamba unapenda jamani, wasi kwamba eti ni mbaya. Jamani, mwenzenu ana hela, anapendwa na mwanaume ambaye ana pesa pia. Halafu nyinyi mmekalia kusema tu Zuchu ni mbaya, ni mbaya. Ubaya ni wa kwake na kupendwa anapendwa yeye. Mtabaki na chuki tu hizo zote siku zote, lakini yeye ndo hivyo, yuko happy, anaenjoy, anakula bata kama kawaida. Sasa kwamba anasema hivi, kumbe ukiweka meno inabidi muda wote mdomo uwe wazi, ukenue. Basi leo ndo nimejua. Wanasema kwamba Zuchu kapika, wanasema ka Zuchu kazuri jamani. Mdogo wangu nataka kuwa na mdomo kama wa bwanako, unapenda kukenua kenua muda wote. Haya bana, ongela. Wanasema kwamba yani kutoka ununuliwe hayo meno basi hutaki kufumba mdomo tena. Haya basi tunaelewa, tumeelewa basi tumeelewa. Mambo ni moto, mambo ni hatari. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini simu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi naomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.